Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Makombora ya Kiukraine yalimiminika kwa wingi huko Kherson na maeneo ya mpaka wa jimbo hilo, na nguvu hiyo ya mashambulizi ya makombora ya Ukraine huko Kherson na maeneo ya mpakani ya jiji iliongezeka mno, na hiyo ilithibitishwa na mwakilishi wa utawala wa kijeshi na kiraia wa mkoa wa Kherson, Sergei Moroz. Wakati hayo yakiendelea, dakika 50 baada ya tukio hilo, hali ikawa shwari na ya utulivu katika mkoa huo wa Kherson, na hiyo ni mara baada ya wanajeshi wa Urusi kuweza kulizingira eneo hilo na kuwafurumusha wanajeshi wa Ukraine. Naibu gavana wa mkoa wa Kherson, Kirill Stremousov, alithibitisha, na nikimnukuu alisema hali ni shwari katika mstari mzima wa mbele. Kumbuka wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kuzima majaribio yote ya jeshi la Ukraine kuvuka mstari wa ushiriki. Lakini huko Donbas, wanajeshi wa Ukraine wamepata hasara ya majeruhi wapatao 50 katika vita na vikosi vya Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita, Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Taarifa hiyo tumeipokea. Kumbuka vikosi hivyo vya wanamgambo wa DPR pia viliharibu vifaa vya kijeshi vya Ukraine takriban 20, vikiwemo vifaru, silaha, bunduki za kivita na ndege zisizo na rubani. Sasa wakati hayo yakiendelea, vikosi vya wanaanga vya Urusi vimeishusha helikopta ya Ukraine ya Mi-24 katika eneo la Kherson. Mi-24 ni helikopta ya aina tofauti ya mashambulizi iliyoundwa na ofisi ya Mil Design na iliyoundwa kutoa msaada wa moto kwa wanajeshi kwenye uwanja wa vita na kutua kwa jeshi la mashambulio, iliyoundwa kutoa msaada wa moto kwa wanajeshi. Ndege ya kivita ya kikosi cha wanaanga wa Urusi iliidungua helikopta hiyo ya mashambulizi ya Mi-24 ya jeshi la wanahewa la Ukraine katika mkoa wa Kherson. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti Jumanne tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Anasema ndege za kivita za wanajeshi wa wanaanga wa Urusi zimeidungua helikopta ya Mi-24 ya jeshi la wanahewa la Ukraine karibu na makazi Novovoskresenskoye katika mkoa wa Kherson. Wanajeshi wa Urusi pia waliangamiza vikosi vitatu vya mizinga vya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kherson. Lakini pia helikopta ya Mi-24 ni helikopta mashambulizi mengi iliyoundwa na ofisi ya usanifu wa Mil na iliyoundwa kutoa msaada kwa wanajeshi kwenye uwanja wa vita na kutua kwa jeshi la uvamizi. Mi-24 pia inaweza kufanya misheni ya usafirishaji. Mi-24 ni moja ya helikopta ya kwanza kivita barani Ulaya na ya pili ulimwenguni. Kufikia sasa zaidi ya marekebisho 30 ya Mi-24 yanatumika. Wakati hayo yakiendelea, mshauri wa rais wa Marekani kuhusu usalama wa taifa Jack Sullivan amefanya mazungumzo ya siri na maafisa wa ngazi za juu wa Urusi yenye lengo la kupunguza hatari ya kupanuka kwa vita dhidi ya Ukraine. Chanzo kilicho karibu na mazungumzo hayo ambacho hakikutaka kutambulishwa kimethibitisha kufanyika kwa mazungumzo hayo na kuongeza kuwa yanaendelea. Taarifa juu ya mawasiliano hayo baina ya Washington na Moscow zilitolewa kwa mara ya kwanza na gazeti la Wall Street Journal, ingawa Sullivan mwenyewe hakutamka bayana kuwa amehusika binafsi katika mazungumzo hayo na Urusi. Akizungumza katika klabu ya masuala ya uchumi ya mjini New York, amekubali kuwepo kwa njia za mawasiliano na Urusi kwenye ngazi za juu. Aidha, msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre anasema mazungumzo hayo yamefanyika mara kadhaa mnamo miezi kadhaa iliyopita. Lakini Korea Kaskazini imekanusha madai ya Marekani kwamba imeiuzia silaha Urusi. Wizara hiyo ya mambo ya nje mjini Pyongyang inasema kupitia shirika la habari la taifa KCNA kwamba Marekani imekuwa ikieneza uvumi usio na msingi juu ya biashara ya silaha baina ya Korea Kaskazini na Urusi, na kuongeza kuwa mpango kama huo haupo na hautokuwepo siku za usoni. Wiki iliyopita Marekani iliituhumu Korea Kaskazini kuunga mkono uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine kwa kuipelekea silaha kwa siri. Msemaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama la Marekani John Kirby alidai kuwa Korea Kaskazini ilikuwa ikificha mpango wa kuipa silaha Urusi kwa kuzisafirisha kupitia nchi nyingine kama vile za Mashariki ya Kati. Korea Kaskazini, kumbuka, inakabiliwa na vikwazo vikali vya Umoja wa Mataifa kutokana na mpango wake wa silaha za nyuklia. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeunga mkono wazo la kiongozi wa chama cha Just Russia for the Truth Party Sergei Mironov kuanzisha mafunzo ya kimsingi ya kijeshi NVP katika shule na vyuo vya ufundi Kulingana na jarida la Izvestia, chapisho hilo linamnukuu naibu waziri Valery Gerasimov ambaye anaamini kwamba saa 140 zinapaswa kutengwa kwa mafunzo ya kijeshi na kufundishwa kwa miaka miwili. Kulingana na yeye, watu walio na uzoefu wa kivita pekee ndio wanapaswa kuruhusiwa kufundisha NVP. Mpango wa Mironov uko tayari kuungwa mkono na vikundi vyote vya wawakilishi wa baraza la Urusi. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie hivi, propela ya drone ya Mohajer-6 ilitengenezwa tu Februari mwaka huu. Pia ilichukua muda kuipeleka kwa shirikisho la Urusi. Zilitolewa mwaka huu, anasema mwakilishi wa shirika la kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Wawakilishi wa idara hiyo ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine wamepata habari ambazo zinaweza kuonyesha kuwa ndege zisizo na rubani za Iran zilikabiliwa Urusi baada ya kuanza kwa uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari 24. Siku ya Jumamosi, waziri wa mambo ya nje wa Iran alisema nchi hiyo ilisambaza ndege zisizo na rubani kwa Urusi kabla ya uvamizi wa Ukraine kuanza. Kabla ya hapo, Teherani ilikanusha uwasilishaji kama huo kabisa, huku Urusi naye pia ikikana kupokea silaha hizo baada ya uvamizi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Mitambo ya anga ya Urusi imeiangusha ndege ya Su-25, lakini pia imenasa roketi 17 katika operesheni ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vilizima shambulio lililofanywa na kikosi cha askari wa miguu cha Ukraine na askari wa nchi kavu cha Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuua na kujeruhi zaidi ya wanamgambo 160. Vikosi hivyo vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidungwa ndege ya Ukraine aina ya Su-25 ya ardhini na kunasa roketi 17 za HIMARS na Okla katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Jumanne tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Nikimnukuu, anasema uwezo wa ulinzi wa anga uliidungua ndege ya Su-25 ya jeshi la wanahewa la Ukraine katika eneo la makazi ya Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Isitoshe, walinasa roketi 17 za mifumo ya roketi ya HIMARS na Okla katika maeneo ya makazi ya Grushko-Lomovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Antonovka, Chernobayevka, Krinki na Maslovka katika mkoa wa Kherson. Katika saa 24 zilizopita pia uwezo wa ulinzi wa anga wa Urusi uliharibu ndege zisizo na rubani 7 za Ukraine ambayo hayakuwa na rubani katika maeneo ya jamii ya Novokrasnyanka na Glotovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk, Novosyolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Loskino katika mkoa wa Nikolaev, Kachkarovka na Stepovoy huko mkoa wa Kherson. Vilevile vikosi vya Urusi vilizima shambulio lililofanywa na kikosi cha askari wa miguu cha Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuua na kujeruhi zaidi ya wanamgambo 160 huko Konashenkov. Nikinukuu, anasema katika mwelekeo wa Kupiansk, shambulio la kikosi cha watoto wachanga cha Ukraine kilichoimarishwa na mizinga lilirudishwa katika eneo la makazi ya Koziamovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk kama matokeo ya operesheni za askari wa Urusi na moto wa risasi, msemaji huyo anasema. Vilevile ndege za anga za jeshi la Urusi zilishambulia vikundi viwili vya kampuni vya Kiukraine vilivyokuwa vikiendelea kwa shambulio katika eneo la makazi ya Berestovoy katika mkoa wa Kharkov na Novosyolovskoy katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Katika mwelekeo wa Krasny Liman, jaribio la vikundi viwili vya kivita vya Kiukraine vya mbinu za kusonga mbele kuelekea makazi ya Ploshchanka na Chevonopopovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk lilizimwa kama matokeo ya mgomo wa mapema wa moto. Mashambulio haya ya ndege na makombora ya jeshi la Urusi yamejeruhi zaidi ya wanajeshi 100 wa Ukraine, yameharibu vifaru vitatu, magari matano ya kivita, moja ya MT-LB yenye vifaa vingi vya kivita, lori mbili na magari mawili ya kawaida. Jenerali huyo alibainisha. Wanajeshi wa Urusi walizuia majaribio 9 ya vikundi vya waasi na upelelezi vya Ukraine kujipenyeza katika eneo la Nikolaev Krivoy Rog katika siku iliyopita, japo jioni ya tarehe 8 mwezi wa 11 2022, siku ya Jumanne, milipuko mbalimbali imesikika katika baadhi ya maeneo ya Krivoy Rog na Sprana.
Wakati wa vita pia askari wa Urusi waliwaondoa zaidi ya askari 50 wa Kiukraine na wanazi wa Neonaz, magari 7 ya kivita na magari 10 kama ilivyoainishwa na jenerali. Hata hivyo, vikosi vya Urusi vilisimamisha na kuwatawanya wanajeshi wa Ukraine waliojaribu kupunguza kasi ya Urusi kusonga mbele katika eneo la kusini la Donetsk. Wakati wa mapigano hayo, vikosi vya Urusi viliondoa askari wapatao 90 wa Kiukraine, magari 5 ya kivita pamoja na baadhi ya vifaa vya kijeshi vya MT-LB na malori mawili. Ndege ya kivita kikosi cha wanaanga ya Urusi ilidungua helikopta ya shambulio la Mi-24 ya jeshi la wanahewa la Ukraine katika mkoa wa Kherson. Ndege za kivita za Urusi, wanajeshi wa makombora na mizinga walifuta nyadhifa 4 za kamandi za jeshi la Ukraine. Kiujumla, ndege za anga za kiutendaji na za kijeshi, maaskari wanaotumia makombora na silaha mbalimbali zilifuta maeneo ya jeshi la Ukraine katika maeneo ya jamii za Krasny Liman na Tenyi katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Krugliakovka na Chereshchina katika mkoa wa Kharkov, na pia vitengo 64 vya sanaa katika nafasi za kurusha risasi, wafanyakazi na vifaa vya kijeshi katika maeneo 192 viliangamizwa. Wanajeshi wa Urusi waliangamiza vikosi vitatu vya mizinga vya Kiukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kherson. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Vile vile wanajeshi wa Urusi walifuta rada ya AN-TPQ-64 iliyotengenezwa na Marekani katika mkoa wa Kharkov. Sasa nikwambie, kwenye eneo la jumuiya ya Pervomaiskoy katika mkoa wa Nikolaev, askari wa Kirusi waliondoa rada ya mfumo wa kombora wa kupambana na ndege ya Kiukraine wa S-300 katika eneo la jumuiya ya Visunsk katika mkoa wa Nikolaev. Vikosi vya Urusi viliharibu mfumo wa kombora wa kutoka ardhini hadi angani wa BUK-M1. Vikosi hivi vya Urusi pia viliharibu maghala matatu ya risasi ya jeshi la Ukraine na kituo cha mafuta cha Ukraine katika eneo la makazi ya Lychkovo katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeharibu ndege 332 za Kiukraine, helikopta 171, ndege zisizo na rubani 2465, mifumo 388 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, mizinga 6448 na magari mengine ya kivita, mfumo wa kurusha roketi nyingi 884, bunduki 3463 za shamba na mizinga na magari 7127 maalum ya kijeshi tangu kuanza kwa operesheni yao maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kumbuka hichi huwezi ukapata sehemu yoyote zaidi ya hapa hapa. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.